Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye ni fans wangu wa nguvu na uendelee kabisa kuenjoy mastori yetu motomoto ya mastaa wa Afrika, lakini pia ili wa kwanza kupata video zetu basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, mambo ni mengi kwelikweli. So tunafahamu kabisa bwana, kuna kuaga kuna ile cold war kati ya TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, na hii yote hutokana na kwamba hawa watu ni watu ambao wapo in series au ni watu ambao walifuatana katika mapenzi yao kati yao wao na Diamond Platnumz, na ndio maana temptation imekuwa kubwa sana kati yao wawili kuwa na ugomvi wa chini chini, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei watu hawa wawili kuwa na ugomvi, lakini automatically tu unakuja, na huu unakuja baada ya Zari the Boss Lady kuonekana kumchokonoa chokonoa sana TanashaDonna Oketch. Bwana, kuna wakati Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba aliweza kuandika ujumbe mzito sana sana na maneno mengi sana sana kuhusiana na mtu ambaye una deti na mtu kwa mara ya kwanza kabisa. Akasema kwamba kuna wanawake wamekuwa wakijirahisisha sana sana sana, kwa sababu unakutana na mtu ambaye barabarani ukiwa haumjui wala nini, lakini at the same time mtu huyo hapo anakuongelesha, basi na wewe unajaribu kurespondi, lakini siku ya pili pia mtu huyo huyo anakuongelesha, anakuomba namba ya simu na unampa, na siku ya tatu anakukaribisha kwenye bedroom yake na wewe unaenda, na siku ya nne unaenda kwenye bedroom yake na unamvulia nguo zako na unaanza kufanya naye mapenzi, alafu siku ya tano una ujauzito. Maneno hayo hapo yanaenda kumechi jinsi ya TanashaDonna na Diamond Platnumz jinsi walivyopatana katika mahusiano yao, na kitu hiko hapo kimekuwa bwana kiko tofauti sana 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 sana, na kionekana kina mechi sana sana sana, na ndio maana watu wengi wakawa wanamuona kabisa kama Zari the Boss Lady huwa anamvuruga sana TanashaDonna Oketch, wakati TanashaDonna Oketch mtoto wa watu maskini ya Mungu hataki kabisa kuongea ongea wala kubishana bishana na Zari the Boss Lady, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaamini kabisa Zari ni dada yake, kwa hiyo hataki kabisa ule udada uende ufike mwisho, kwa sababu yeye kama yeye TanashaDonna anaonekana kuwa na nidhamu, ambapo mtu akiona kabisa mtu yule ameweza kumzidi umri, lakini Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kuweza kumchokonoa au kuweza kumsema sema TanashaDonna Oketch, kitu ambacho hicho hapo kinafanya mpaka TanashaDonna Oketch sometimes ajaribu kutaka kumjibu Zari, lakini aamue tu kumute kwa sababu anajua labda zile ni weakness ambazo Zari yuko nazo, hivyo inabidi aishi naye kama yeye anavyotaka ili mwisho wa siku wasiende kugombana. Zari the Boss Lady amekuwa akiandamwa na matatizo mengi sana, hasa ya kutoa maneno ambayo hayafai kwa wenzake, ambayo tulimuona tu juzi kati pia aliweza kumsema TanashaDonna Oketch kwamba mnamuogopa mtu ambaye anawaroga, ambapo moja kwa moja dongo hilo hapo lilienda kwa Hamisa Mobetto kwamba Hamisa Mobetto ndio ambaye alikutwaga na kashfa ya kuroga. Hivyo basi kitu hiko hapo kimezidi kumshushia credit sana Zari na kuonekana kama ni mwanamke fulani ambaye anazingua kinoma noma, kwa sababu Zari the Boss Lady tunamjua kabisa ni boss lady. Hivyo basi tungekuwa tunaona kabisa yeye kama maneno yake ama competition zake kubwa zingekuwa katika maendeleo, lakini Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao yeye anashinda katika peji za umbea, peji za udaku, alafu at the same time anahitaji respect kutoka kwa watu wa hali ya chini, na ndio maana watu wengi wameamua kumpuuza Zari the Boss Lady kwa sababu ni mtu ambaye ni baby mama wake Diamond Platnumz ambaye anapenda sana kuingilia baby mamas wengine na kuona kama yeye ndo ana akili sana kuliko baby mamas wengine wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kabisa sio na upepo ukihamia kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana ule kutokujibujibu kwake na kuonekana kuwa cool, ndiko ambako kunampa credit kubwa sana na kila mmoja kumuona TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana ni mtoto, lakini kwenye akili yake Ni matured enough na kila mmoja kumpa sifa TanashaDonna Oketch kuliko Zari the Boss Lady. Hili hapa nahisi kwamba Zari the Boss Lady hilo analitaka mwenyewe kwa sababu ya yeye mwenyewe anavyojitreat katika jamii, kwa sababu jamii ukichukulia poa na yenyewe pia inakuchukulia poa, lakini jamii ukichukulia serious basi na yenyewe inakuchukulia serious. So Zari the Boss Lady ameshindwa kabisa kula na vipofu, kwa sababu Watanzania ni watu fulani ambao wanaweza kubadilika ndani ya sekunde kadhaa wakakukubali, lakini ndani ya sekunde kadhaa vile vile wakakukataa. Na hivyo sasa Zari the Boss Lady ni kama vile Watanzania wameshaanza kumchoka kutokana na tabia zake zile pale ambazo zimekuwa hazieleweki eleweki, na watu wengi wakiona kabisa Zari the Boss Lady ni mizinguo sana, kwa sababu amekuwa akiwafuatilia fuatilia watu ambao yeye hata hawamfuatilii, kwa sababu hata siku moja hauwezi kumuona kwamba Hamisa Mobetto akaanza kumfatafata Zari the Boss Lady, huwezi kumuona kwamba TanashaDonna akamfata Zari the Boss Lady, lakini wote hao wameendelea kudrive maisha yao, wameendelea kuendeleza harakati zao na kuwalea watoto wao, na chokochoko wamekuwa hawana. Lakini Zari the Boss Lady ameonekana kuwa na chokochoko, ameonekana yeye hatulii kabisa katika familia yake na kuendeleza vitu vyake vya msingi, bali ameonekana kuwa na chokochoko za hapa na pale, na kitu ambacho kusema za ukweli Zari the Boss Lady kinamshushia sana credit, na watu wengi wakimsihi, watu wengi wakimwasa kwamba Zari the Boss Lady inabidi afikie hatua sasa abadilike, act as a boss lady, aache mambo ya mzozo mzozo, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona tu juzi kati ameweza kugombana pia na Akothee. Akothee ameweza kugombana naye pia lakini tumeona effect imekuwa kubwa na Akothee kama vile akawa anamwaga siri zote za Zari the Boss Lady kwamba Zari the Boss Lady bwana, yeye kwanza ana fake life, sio mkweli, alafu vile vile hana lolote, ana roho mbaya, kitu ambacho watu wameweza kunotice kwamba kumbe Zari the Boss Lady ile ndio tabia yake ambayo anayo, na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimpinga kabisa Zari the Boss Lady kutokana na tabia yake ile pale ambayo sio nzuri. Zari the Boss Lady bwana anatakiwa ajifunze mambo mengi sana kutoka kwa watu, kwa sababu watu ndio ambao wanamfanya Zari the Boss Lady awe pale juu. Kwa hiyo asipoheshimu watu itakuwa ni ngumu sana yeye kufika mbali zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kusema za ukweli alipendwa sana na Watanzania, lakini kutokana na tabia zake sasa hivi watu wengi kama vile wanaanza kumkataa, hasa ile inayoitwa chokochoko na kuingilia maisha ya watu. Watu wengi wamekuwa akiwa hawaipendi kabisa, na watu wakiamini kabisa Waswahili ndio wenye tabia hizo, lakini Boss Lady tabia hizo unazitolea wapi? Ni maswali mengi ambayo wanajiuliza fans wengi, lakini pia najua mtazamaji wangu pia wewe hapo utakuwa na maoni yako, unaweza kushusha maoni yako hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu.